Habari za wakati huu, msikilizaji wa simulizi zetu kupitia channel ya VamTv Online. Matai upo salama kabisa, Mwenyezi Mungu amekujalia afya, ndio maana umetega sikio katika channel yetu. Mungu akubariki sana. Ebana, kama ni mara yako ya kwanza, ni kuombe unaweza kuanza simulizi kipande cha kwanza ili uelewe vizuri. Simulizi yetu inaitwa Mimi katika Penzi Zito. Hapa tupo kipande cha 13, kipande ambacho kimejaa mahaba. Wacha uone kilichomo ndani yake. Lakini napenda kukukumbusha na pale tulipoishia kipande cha 12. Hapa ndipo tuliishia. Safari ilikamilika, hatimaye mimi na Lohi tuliondoka zetu Tanzania kuelekea huko Paris, Ufaransa. Ndiko nilikochagua kwenda kufurahia utamu wa ndoa. Baada ya kufika Paris, tulipokelewa kwenye hoteli tuliyokuwa tumefanya booking. Tulikuta maandalizi ni ya kufa mtu. Hey. Chumba kimepambwa na maua ya kuvutia, yani kinashawishi tu minyanduano. Hey. Pale nyumbani tulikuta waini za kutosha. Loli. Ha. Lohi for the first time akanishawishi ninywe nyie. Kilichotokea baada ya kulewa ni aibu tu. Hapo ndipo tulipokuwa tumeishia. Lakini sasa tunaingia kipande cha 13. Kubwa, tegea usikivu wako mkubwa. Hii ni simulizi nzuri sana. Usiache kusubscribe VamTv. Tuwe wote wakati mwingine. Baada ya kufika kwenye rumu yetu, nilikuwa nalalamika sana baridi. Lohi aliniambia twende tukale, alafu Zeni atanipatia dawa ya baridi. Tulikuta tayari imeandaliwa special dinner kwa ajili yetu. Tulikula, baada hapo tukarudi chumbani. Lohi aliniambia nikinywa waini baridi yote itaisha. Alinimiminia kwenye glasi, akaniomba ninywe. Nilibogea waini yote kama maji ya kunywa. Alinimiminia nyingine, naye akamimina ya kwake. Tukaendelea kunywa. Mwenzangu yeye alikuwa anakunywa kidogo kidogo, mimi sasa ni vile sijawahi kunywa kilevi. Nilikuwa sijui kama mtu anatakiwa kunywa kwa ustaarabu. Ha. Maya mie. Baada ya glass kama tatu hivi, vitu vikachanganya kichwani. Ile chupa ya waini nikawa naona ziko mbili mbili. Ha. Glasi nikataka kuichukua, naona ziko nyingi zinazunguka zunguka. Nilipoona vinanichanganya nikamuuliza Lohi, baby, mbona glasi zimekuwa nyingi? Zimetoka wapi hizi? Lohi alichekelea tu sana, akaniambia, baby, umeshalewa? Nikasema no, I'm okay baby, bado hata sijalewa, macho tu hayaoni vizuri. How do you feel? Nikamwambia naona tu kizunguzungu. Lohi alinibeba akanilaza kitandani. Alinitia romansi babi kubwa, nikajikuta tu nachanganikia na kuchanganishwa, yani nachanganikiwa jamani. Naachanisha miguu, nilimwambia baby, nawasha huku hivi. Alipeleka mkono katika sehemu inayowasha, anza kunikuna na vidole taratibu.
Mimi nikawa nacheka cheka tu na mwangalia, sina aibu hata chembe. He. Lohi baada ya kunipapasa kwa muda pale kwenye utamu, alinivua nguo zote. Nikamwambia baby, nilalie. Jamani, pombe hatari. Aibu yote iliisha kwa kweli. Pombe we. Nikajikuta mimi ndo refa wa kueleza wapi pa kushughulikiwa. Lohi alivua nguo zote akanilalia kwa juu. Jogo lake ikawa inanigusa gusa pale kati, nasikia utamu. Nikamwambia baby, hii dudu yake inatekenya utamu. Ha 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 ha. Alijua tu hiyo ni njia ya kuiomba, ikabidi aanze kunitekenya ukweli ukweli. Pombe na nyege ni kama mafuta na kitunguu. Sasa sijui mafuta na kitunguu yapoje. Lohi alishika vizuri dudu yake, akaanza kuitelezesha pale kati, anapandisha juu kwenye kisima, anakisugua, anapiga piga, baadaye anashusha kidogo chini kwenye tundu pale, anichomeke, mara anichomoe. Da, niliimba nyimbo zote za rohoni siku hiyo. Sijui wewe ungekuwa unaimba wimbo gani wa rohoni, ama ungeshika wimbo wa Mbosso ama tenzi za rohoni. Basi endelea kuwa nami. Jamaa baada ya kuhakikisha niko tayari, alizamisha, nikaipokea na mlio wa aa, ingiza baby, nataka kukojoa. Ah, tamu. Yaani ukiwa umebanwa kimkojo afu dudu likukune, unaweza hisia uko peponi. Nyie, Lohi alinikuna mpaka nikajikojolea. Tulirudi na bila kuchoka, ukizingatia kile kibaridi. Uma ndo ikazi kuwa ya moto. Bei alikuwa yani anaenda haja ndogo, lakini anarudi mbio tena, wala hailali. Ilikuwa ni kufuta na kurudi siku hiyo, wala sikuumia. Nilikuwa nasikia utamu kama natekenywa vile, kama nakunwa kwenye mwasho vile, yani sijui niwaambieje. Ni tamu nye. Nililala nikiwa na katika taratibu. By the way, alikuwa ananifanya nikamalia sana. Machoni anakwepesha machozeni, akiniangalia ananiambia nakupenda sana. Zewei, tukutane katika kipande kinachofuata. Hiki kilikuwa ni kipande cha 13. Basi usiache kusubscribe, kulike na comment. Asante kwa kusikiliza simulizi hii.